Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wasaa wa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu na kukupa kile ambacho roho inapenda katika masuala ya kiusajili na habari za ndani kabisa ambazo hazijulikani popote. Basi hapa ndipo mahala pake, unapata kile ambacho unakitaka na kuikata kiu yako ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe, basi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi usiweze kupitwa na habari hiyo. Ukijisajili na kusubscribe basi utakuwa unazipata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Hivyo na kusii subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu Msimbazi Simba baada ya kukamilisha dili la Elie Mpanzu kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari, na Mpanzu kusaini kwa kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Simba wameshamtambulisha kwa mashabiki na sasa ni mchezaji halali wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hawajaishia hapo, bado wapo mawindoni na sasa kuna silaha mbili za maangamizi wanaziwinda kuhakikisha kwamba wananasa saini zao katika dirisha dogo la usajili la Januari, na mambo yanaenda kuwa shwari kabisa, na huenda basi mashine hizo tukaziona katika dirisha dogo la usajili zikiungana na Elie Mpanzu, winga hatari kabisa kutoka katika nchi ya Kongo. Hivyo Simba wapo mawindoni sasa kuwinda silaha mbili za kimataifa kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Kumbuka Simba wanacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na sasa hawataki utani, wamezamiria kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya kombe hilo na fainali pia ya kombe hilo la shirikisho la vilabu barani Afrika. Iko hivi, Simba wapo katika mawindo ya kuinasa saini ya Philippe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutoka pale Kongo, na inasemekana Kizumbi hataki kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya TP Mazembe, na ameuomba uongozi wa TP Mazembe kwamba Januari ataondoka na anaelekea ana ndoto ya kucheza soka Afrika Mashariki na Kati. Hivyo nchi yake ya kwanza kucheza ni Tanzania, kwa sababu amesema ligi ya Kongo haivutii kwa sasa na haionyeshi kwenye televisheni yoyote, na hivyo anatamani kuja kucheza soka lake Tanzania katika ligi ambayo inaonekana ukanda mzima huu wa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati pia. Na ameitaja klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupendezwa kuja kucheza hivyo hivyo. Simba wapo katika mawindo ya kukamilisha dili la Philippe Kizumbi kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la Januari. Haikuishia hapo, pia Simba wapo katika tetesi za kuwinda saini ya mshambuliaji kutoka katika klabu ya Sporting Lagos FC ya Nigeria ili kupata saini ya winga huyo fundi kwenye kikosi hicho cha Sporting Lagos FC ya Nigeria, na si mwingine huyu ni Jonathan Oluku. Baada ya uwezekano wa kuendelea kumpata Philippe Kizumbi, basi Simba pia wapo katika harakati za kupata winga mwingine tena Jonathan Oluku, endapo mmoja wapo basi dili litakaa sawa kati ya Philippe Kizumbi na Jonathan Oluku, basi atakuwa ni moja wapo ya sajili ambazo Simba watakwenda kuzifanya katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba baada ya kutajwa Jonathan Oluku.
Oluku katika dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda sawa. Basi Simba wamemgeukia tena ama wamerudisha majeshi tena kwa Jonathan Oluku ambaye anakipiga katika klabu ya Sporting Lagos FC ya Nigeria ili kuja kuichukua nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi Simba wapo katika mawindo mawili ya Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe pamoja na Jonathan Oluku kutoka Sporting Lagos FC ya Nigeria. Basi endapo madili haya yakatiki, basi Simba huenda akaondoka ama akasajili mmojawapo kati ya Jonathan Oluku mwenye umri wa miaka 21 anayechezea FC Heartland kwa mkopo akitokea Sporting Lagos FC ya Nigeria. Hivyo Simba wapo katika mawindo ya kupata saini za wachezaji hawa wawili. Endapo dili la Kizumbi litashindikana, basi Simba wana option nyingine ya kumpata Jonathan Oluku kutoka Sporting Lagos FC ya Nigeria, ambapo kwa sasa anachezea Heartland kwa mkopo kutoka katika klabu yake hiyo ya Sporting Lagos ya nchini Nigeria, ambayo imemtoa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Heartland ambapo Jonathan Oluku winga matata kabisa huyu ambaye Simba wanamuinda ili kuweza kutua katika dirisha dogo la Januari. Basi hii ndio habari kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wapo katika mawindo kutafuta saini za wachezaji wawili ambao ni Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe pamoja na Jonathan Oluku kutoka Sporting Lagos FC ya Nigeria, ambapo kwa sasa anacheza Heartland kwa mkopo ambao Sporting Lagos imemtoa kuelekea Heartland. Anacheza huko kwa mkopo, ni winga huyu pia. Basi endapo Simba watafeli dili la Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe, basi watakuwa na option ya kumpata winga mwingine Jonathan Oluku Mnigeria huyu ambaye anacheza katika klabu ya Heartland kwa mkopo na kwa mkopo ambaye timu yake ni Sporting Lagos nchini Nigeria ambayo imemtoa kwa mkopo kutoka kuelekea katika timu ya Heartland. Oluku, Jonathan Oluku na ni kijana ama winga hatari ambaye ana umri wa miaka 21 tu, 21 tu ambaye Simba wanamuinda. Endapo watafeli kumpata Philippe Kizumbi, basi waweze kuinasa saini ya Jonathan Kinda, winga hatari kabisa huyu wa Kinigeria, Jonathan Oluku ambaye Simba walimkosa katika dirisha kubwa la usajili na sasa wamerudi kwa ajili ya kuipata saini yake. Sasa endapo atafeli kumpata Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe, basi watampata Jonathan Oluku winga hatari ambaye anamilikiwa kwa sasa na FC Heartland kwa mkopo na timu yake anayoicheza na timu yake ambayo ilimsajili na inayomiliki ni Sporting Lagos ya nchini Nigeria. Kama huja subscribe basi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo nilikuletea tips kutoka pale klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mawindo mawili ambayo wanawinda kwa mpigo Simba, akiwepo Jonathan Oluku kutoka Sporting Lagos ya Nigeria pamoja na Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe pale nchini Kongo. Kunguru weusi hawa, endapo dili la mojawapo likifeli, basi Simba wanakuwa na option ya namba mbili. Endapo Philippe Kizumbi dili lake litafeli, basi watadondokea kwa Jonathan Oluku ili kuweza kupata mmojawapo kati ya Philippe Kizumbi ama Jonathan Oluku.